Na mpenzi mtazamaji wa Dollars TV, tuko hapa Benjamin William Mkapa na hapa ni geti B. Kama unavyoona hawa ni mashabiki wa Simba Sports Club wakiwa na utaratibu mzuri kabisa ili waweze kuingia ndani. Kama unavyoona idadi ya watu ni kubwa, watu wengi sana wamejitokeza mpaka mida hii. Kama unavyoona mashabiki wa Simba Sports Club tayari wapo kwenye line na tayari ni mida ya saa 4 asubuhi. Na ukiangalia kwa makini ndani ya uwanja tayari kuna idadi kubwa sana ya watu ambao tayari washaingia. Kwa hiyo ni jambo zuri, ni utaratibu ambao mzuri ambao umewekwa kwa siku ya leo kuhakikisha wote full house, wote waliokata tiketi wanaingia ndani moja kwa moja bila kupoteza muda hapa nje. Awali ilikuwa mashabiki wengi wakifika eneo hili wanakaa nje kwa muda mrefu bila kuingia. Mida ya saa 6 saa 7 ndo wanaanza kuingia, lakini leo imekuwa tofauti. Saa 2 tu geti lililofunguliwa, basi moja kwa moja wakaanza kuingia ndani. Kwa hiyo mpaka sasa unaona mashabiki wamepanga foleni na ni saa 4 kamili, na matarajio yao ni kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa inapofika majira ya saa 6 kamili, na huenda ikatimia ama isitimie. Kikubwa zaidi, endelea kukaa nasi na sisi tutakupa update zote. Kama unavyojionea, hawa ni mashabiki, wingi wa mashabiki wako hapa, mashabiki wako hapa na wako kwenye foleni zao kuhakikisha kwamba wanaingia kwa utaratibu. Na hili ni geti D tu, na wakumbusha tu hili ni geti D tu. Pia kuna mageti mengine ambayo yanaruhusu watu waingie kwa utaratibu mzuri kabisa, mapema kabisa. Hii ikiwa ni mapema kabisa asubuhi saa 4, ikiwa ni saa 4 kamili. Watu wanaingia taratibu, idadi ya watu ni kubwa. Kwa hiyo keep watching us on YouTube as Dollars TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana kama Dollars TV. Mashabiki wa Simba Sports Club wana furaha nadhani toka jana usiku wengine wamekesha around ya maeneo ya uwanja wa Taifa ili wapate nafasi ya kuingia mapema kabisa. Kwa hiyo ni jambo zuri kabisa na huenda historia imeandikwa, ticket kuwa sold out siku 3 kabla ya mechi, na hii ni Simba Day tu. Huenda tutarajie makubwa zaidi kwenye mechi za kimataifa, tukashuhudia labda tiketi zikawa sold out mapema kabisa na vitu kama hivyo, huenda ikatokea ama isitokee, lakini yote kwa yote, mashabiki wa Simba Sports Club ambao tayari wamekosa tiketi kwa siku ya leo, basi kipindi kijacho, msimu ujao, mechi zijazo kubwa, basi huenda wakawahi kuchukua tiketi na maisha yakaendelea. Hii ni jambo ambalo limewaumiza wengi kidogo, ambao hususan wale ambao wamekosa tiketi, na wengi wanadai kwamba wamejifunza kipindi kijacho watakapopata nafasi ama tiketi zitakapotangazwa, basi watakuwa ni watu wa mwanzoni kabisa kuhakikisha wananunua tiketi kuepukana na usumbufu. Mpaka sasa tumepita maeneo yote, tumezunguka na hakuna eneo lolote linalouza tiketi. Walidai kwamba labda tiketi zinaweza zikawa zinapatikana kwa wale ambao tayari washakata, lakini haijawa hivyo. Watu ambao wamefika wamekuta maeneo ya tiketi hakuna, kwa wameamua tu ni bora wakarejea nyumbani. Kwa hiyo endelea kukaa nasi na sisi tutakupa update zaidi.